Heyo heyo, ni aje ni aje kwa mara nyingine tena. Hii ni GosachUma TV na kama ambavyo nilikueleza kwa wiki hii ni sports reaction, na tunaangalia zaidi soka la kimataifa kutoka nchini Tanzania, na tunaenda kutazama wawakilishi wawili katika klabu bingwa ya Afrika, mmoja akiwa amekwisha tolewa katika kombe la shirikisho Afrika ambaye ni Azam FC, lakini mwingine ni Singida the Big Star, yeye bado angali ana mchezo wa kuweza kufuzu kuania kuingia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Lakini kwa leo nimetazama ya Simba na sasa nakwenda kutazama game ya Al Merrekh dhidi ya Yanga katika mchezo ambao umepigwa katika dimba la Pele pale nchini Rwanda katika mji wa Kigali. So matokeo ni kama ambavyo mmesikia, kama kawaida tena, Yanga ikiwa ameondoka na ushindi wa mabao 2-0 ugenini dhidi ya Al Merrekh. Lakini kwa sasa tunaenda kutazama highlight, ni nini kilichotokea katika mchezo huo na Yanga waliwawini wapi na Yanga wanachezaje kwa sasa. Oho, twende tukautazame mchezo mzima, lakini muhimu kwenye GosachUma TV, wewe ni wa kulike, kushare na kusubscribe. Hicho ni kitu muhimu zaidi. Don't hesitate to subscribe. If you like, you like it. Lakini pia unaweza kubonyeza alama ya kengele hiyo, tananana, unakuwa unapata notification zote ambazo kwa kile ambacho nitakuwa nimekipandisha. Mimi naitwa President Goza Chuma. Let's get it on to Kigali, Rwanda, katika dimba la Pele.
Moja kwa moja kutoka uwanja wa Kigali Pele ambapo El Merrekh wanawakaribisha Yanga Sports Club. Hapa El Merrekh wametumia kama uwanja wao wa nyumbani kutokana na hali ya machafuko kidogo ya kisiasa kwenye nchi yao, wakachagua hapa, wamewatoa timu ya Oto, lakini
Sudani kidogo hapako sawa. Ukiangalia uwanja wa Pele unaweza ukawa kama ni uwanja wa Azam FC hivi, kwa sababu jinsi ulivyojengwa, nadhani hata uwezo wake wa kuchukua watu, sidhani kama unaweza kuchukua watu 20,000. Kama unachukua watu 20, kama ni viwanja vile vya mikoani, ile Samora, la Hassan Mwinyi labda, Karume, nini, Sheikh Karuta, Abeid. So inadhani inaweza ikawa ni viwanja kama hivyo, ama inaweza ikawa kama kiwanja cha Azam FC. So mashabiki wa Yanga ni wamejitokeza kwa aina yake.
sasa wanakutana na wananchi. Ni mikondo miwili katika kutoana, aggregate ndio itaamua. Kikosi kikionekana ni badiliko la mchezaji mmoja tu hapa, lakini wengine wote ni wale wale. Kikosi cha
Yanga tunamwona hayupo Bakari Nondo Mwamnyeto na hakusafiri na timu kabisa, lakini tunamwona Djigui Diarra namba 1, amekosa michezo kadhaa, kama mchezo mmoja hivi alikuwa ligi amedaka Metacha, anadaka yeye, wanabadilishana kiukweli. Ibrahimu Abdalla Bacca, beki kitasa, moja kati ya mabeki wangu ambao na waenjoy kweli kuwatazama wakicheza na groin up kwa yake, yani namuona Cannavaro, hasira zake na uchungu wake na timu na vitu kama hivyo, yani kama kabebeshwa majukumu yote yeye. So Ibrahim Bacca Abdalla, kiukweli Dickson Job the captain, wenyewe watakuwa wanabadilishana tu makapteni, Mwamnyeto pamoja na Job wenyewe wamepewa sifa ya unahodha, lakini na unahodha wao haiwazuii kumwacha Bacca akiwa anaendelea kulinda eneo pale kama kawaida, kama alivyokuwa ni mlinzi, ni askari huyu wa KMKM nadhani kitu kama hicho, au JKU. Yeah. Nimetoka huko muda mrefu, msishangae kuto kujua ni askari wa wapi, JKU au KMKM, yote ni majeshi kule Zanzibar. So Maxi Mpia Nzengeli kama kawaida, Ilicha Khalid Aucho yuko katikati. Leo majina ya watu katikati, nimesumbuka sana na Mzamiru Yassin, alafu sasa hivi nataka kusumbuka na Khalid Aucho, sijajua kwa nini. Stefan Aziz Ki, Lomalisa Mutambala, Kwasa Yotula, Clement Mzize, Pacome, Pedo Zouzoua na Mudathiri Abbas. Hapa wana namba 9, kwa hiyo winga Aziz Ki, winga Mudathiri Abbas.
Ndivyo inavyokuwa, kwa sababu namuona Pacome anacheza katikati, Khalid Aucho anacheza katikati pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, hawa wanacheza katikati. Sijajua wanachezaje, ama winga Maxi Mpia Nzengeli alafu winga Aziz Ki, alafu katikati ni Mudathiri pamoja na Kwasa Toloya na pamoja na Pacome Zouzoua. Yep, ndio hivyo wanavyocheza nadhani. Nione hichi kikosi cha huko alichoweka sio chao.
Yanga ikionekana hivyo.
Wametuchanganya kikosi pale.
Assalamu alaikum, karibu. Tafanya nini Maxi? Mudathir anababatizia mtu, mwamuzi anasema hakuna.
Kashika yule Maxi.
Piga shuti la kazuri na kamata goalkeeper. Watu wanafika haswa.
Mudathiri kaichukua kaiweka, kaichukua tena Max kaiweka.
Na hii ni jaribio ambalo alifanya Maxi Nzengeli. Nao mbele sasa. Yao yao ndani ya box anakuja nzuri ile.
We yao.
Sasa golikipa anagonga kwa mguu. Bado nagonga mwamba unakwenda nje. Pa Mohamed Mustafa angesema kama maskhara hivi, aliingia nao ile jeshi yao yao.
Yao yao kachukua kaiweka. We kipa wewe, asante kipa.
Kipa kaigonga na goti ile.
Ile inaitwa asante kipa ile.
Na kwenda nje na kuwa kona.
Asante kipa ile.
Alipotea maboya ile. Almanusura apishana na gari la mshahara. Anaiongezea Clement Mzize sasa. Anawekwa chini.
Foul. Kadi ya njano.
Mwamuzi kaiona ile, anaweza akajisachi
Ile kadi ya njano.
kama mwagize hivi. Ndio kadi ya njano.
Huwezi kumwacha.
Anaambiwa cheza kama Yanga. Ameonyeshwa kadi ya njano.
Alikuwa ashatoka yule.
Zamani ukipewa kadi ya njano unaambiwa cheza kama Yanga.
Uwanja unaonekana kama umejaa changa changa hivyo, wameutengeneza sawa, ni uwanja wa nyasi bandia inawezekana sawa, lakini kama wamejaza mchanga mwingi sana, kuna wakati hata wachezaji kukimbia unaona wakifika mbele wanakuwa wazito sana. Final third ya huku na final third ya huku, pande zote mbili, katikati kama uko vizuri hivi, lakini kwenye huku kushambulia naona kama wametumia ujanja ujanja hivi wa kuzuia watu kukimbia kwa kasi zaidi.
Piga buti kweli kweli lile. Alishaona hii shughuli huku mbele. Max anaitumbukiza mjini nzima nzima, anacheza golikipa anapangua ile. Mwamuzi anasema amesukumwa. Kuna hali ya sintofahamu.
Ugomvi
Aucho akiwa anatuliza, anaambia tulieni jamani. Hapa tumekuja kucheza tukabumbu na si vinginevyo.
amemgonga kipa.
Mpira ulikuwa ni wa juu, ilikuwa mtu lazima aruke. Bado pasi nyingi zimekuwa zikivuka. Si haba Al Merrekh kwa uchache wao.
Mashabiki wa Al Merrekh hao.
Here's one thing you need to do before buying anything online.
Oh, what can I do?
Don't spend another dime on Amazon until you watch this first.
Please.
Watch this.
Mashabiki wa Yanga wakiendelea kuanikiza.
Yanga wako wengi. Wako wengi kweli kweli Yanga.
Wapo wengi wale ambao wanapenda kushangilia na wako wengine ambao wanapenda kutazama, watashangilia goli likiingia. Kila mmoja na staili yake, lakini upande wa pili pia Al Merrekh amepata watu.
Angalau
Hizi ni kati ya nafasi ambazo zilipatikana pia.
hii ndo alikosa kose ish.
Na mpira ulienda nje na bado mwamuzi alisema ni goal kick badala ya kona.
Kweli.
Hakuona vizuri.
Sasa hapo inakuwaje goal kick ya?
Mwamuzi naye ni binadamu vile vile, japo limbabatiza beki ukambabatiza kipa, lakini kwa bahati mbaya pia hakuona. Athiri Pacome Zouzoua. Pacome anaichopu nzuri ndani sana ile, anaituliza ndani ya boksi, anaiweka ndani ya nyavu kule.
Mama! Offside.
Offside.
Offside, yeah.
Naam, hakika kabisa, dhahiri alikuwa kwenye offside
Ni offside. We Pacome we.
position. Inabidi iwe kubwa, inatumbukiza kubwa ndani kule. Cheza goalkeeper. Anaulizwa nywe vipi? Alipanda mbele. Alichofanya alienda akamdaka goalkeeper.
Yu.
Nikwambia ni moja kati ya wapigaji wazuri wa free kick na anajua wenzake ni warefu.
Ese.
Sasa Mustafa Mohamed Kurshum akaenda akamdaka Clement Mzize. Mzize akilazimisha kuingia nao ndani, Mzize anaingiza ndani kule.
Kamgeuka ule. We. Oh, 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 oh.
Kona. Alishaweka
Bwana Yanga kuna wakati wanashambulia unaweza ukasema hii utatoa utoi.
kwenye njia
Wamekosa magoli kama magoli ya ila Baleke jamani. Baleke leo, Baleke.
Ndugu yangu mmoja anaitwa mkurugenzi mwenzangu wa Gosachuma TV, Salum Chuma, yeye ni shabiki wa Simba kweli kweli, lakini anamwambia yule Baleke yule anataka una namba yake, mwambie koma, na tena atukome, akome kabisa, asituzoee, asidhani kama anatumudu sana. Baleke kawaudhi watu, Baleke hatari sana, ni bonge la striker, bonge moja la striker, lakini ndio hivyo mpira. Kuna siku mbaya, ukisikia siku mbaya kazini ndio alikuwa nayo Baleke.
Sahihi ya kwenda kwenye nyavu. Beki akaweka miguu yake yote miwili, ikawa ndiyo pona yake.
Asante. Bonge moja ya V.
Ilikuwa hakuna namna, singeweka reli zile, kupe nenda pale alafu chukua. Ndivyo alichofanya Lomalisa Mutambala kwenye nafasi ile, ingiza ndani, kuna mgonga golikipa na kwenda nje, ni kona.
Mama. Lomalisa.
Nyanyua macho kidogo, akaona mahali alipokuwa Mudathir Yahya, bas pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine. Mudathir alikuwa peke yake pale anasubiria tu iletwe ndani.
Yaani Aziz Ki anacheza huko anaelekeza, oya, unapitaje?
Mgonga golikipa na kwenda nje, ni kona.
Yaani pita moja kwa moja yani.
Ilikuwa hakuna namna, singeweka reli zile, kupe nenda pale alafu
Ameteka time like, hey, nenda pale, pita pale na upitisha hapo hapo chochoroni. Na kweli mpira umepita bwana, ametii.
miwili, ikawa ndiyo pona yake. Ilikuwa hakuna namna, singeweka reli zile, kupe nenda pale alafu chukua.
Na kupitia hapo hapo.
Ndivyo alichofanya Lomalisa Mutambala kwenye nafasi ile, ingiza ndani, kuna mgonga golikipa na kwenda nje, ni kona.
Lomalisa weka vile mwanangu.
Nyanyua macho kidogo, akaona mahali alipokuwa Mudathir Yahya, bas pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine.
Pita mwanangu.
Mudathir alikuwa peke yake pale anasubiria tu iletwe ndani, lakini akataka Stephane Aziz Ki anageuka nao pale pale. Aziz Ki cheza na kamata goalkeeper,
Hii si ndio kipa wetu akafungwa Mwarabu hii. Niangalie hii Aziz Ki.
lakini akataka Stephane Aziz Ki anageuka nao pale pale.
Hapa. Mwarabu ndo kafungwa hapa hapa kwa mguu wa kushoto. Imepigwa hivi hivi. Mwarabu alikuwa anauokota tu kama huyu, shuti yule kumbali, si unaokota tu.
Aziz Ki cheza na kamata
Alikuwa anaokota kama hivi. Mwarabu sijui kashindwaje kuokota. Yaani hii ndo ile ile ambayo imefanyika kule, kashindwa kuokota.
goalkeeper Mohamed. Dakika 45 zimemalizika. Kipindi cha lala salama, filimbi ya mwamuzi wakati kiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45.
Bila bila.
Kina Pacome Zouzoua, bado Pacome cheza watu maridadi ile, Aziz Ki, la haula la ukwata, epoteza ile kwa Maxi Mpia Nzengeli.
Aziz Ki tatizo anapiga kwa nguvu sana.
Kwenye dakika nyingine tena 45, kina Pacome Zouzoua, bado Pacome cheza watu maridadi ile,
Ai. Pacome Zouzoua. Sitaki kusema. Utaonekana unampamba mtu. Mama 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 mama. Mmeona lakini mpasi wa sababu, mmeona mpasi wa Pacome hapa kwa Aziz Ki.
lala
Bye. Bye. Namalizia.
salama, filimbi ya mwamuzi wakati kiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45. Kina Pacome Zouzoua, bado Pacome cheza watu maridadi
Malizia. Nilikuwa naagana na mama watoto, yeah. That's it.
ile, Aziz Ki, la haula la ukwata, epoteza ile kwa Maxi Mpia Nzengeli, nafasi ile kwa Mzize, la haula namna gani,
Azizi tatizo una mashuti sana. Mzize kampa mikononi kipa.
la haula la ukwata, epoteza ile kwa Maxi Mpia Nzengeli,
Max kaiweka. Mzize.
nafasi ile kwa Mzize, la haula namna gani. Kwa mshangao wa watu wengi, kalibeba kalipeleka kituoni, anaitumbukiza ndani kule, cheza golikipa anapangua mpira ule,
Wewe Mzize wewe. Hii. Angu hizi kona za Azizi.
ndosha mpira wengi, kalibeba kalipeleka kituoni, anaitumbukiza ndani kule, cheza golikipa anapangua mpira ule, ndosha mpira ule. Ahmed Yusuf Ziki, Clement Mzize kwenye nafasi, Mzize kwenda nje mwenyewe.
Kama anaamua kupiga.
Mudathir
Angempa tena Azizi.
Maxi kwa mbali na alikuwa anaona kama chochote kitu. Alikuwa bado hajaenda upande wa kulia vya kutosha.
Sema ndio striker lazima uwe mlomlo.
Clement maridadi ile kwa Pacome Zouzoua. Amemuona Stephane Aziz Ki kwenye nafasi. Aziz Ki kwenda nje.
Hapo ilikuwa kona hiyo.
Maridadi ile kwa Pacome Zouzoua.
Huo Pacome Zouzoua hiyo mipasi.
Amekisubiri kwa hamu pale. Maxi kwa mbali na alikuwa anaona kama chochote kitu. Alikuwa bado hajaenda upande wa kulia vya kutosha. Clement
Mzize anapenda kufungia upande wa chini huku, yani anapenda sana kuzifungia upande wa chini. Angalia mpasi wa Pacome huu. Angalia mpasi wa Pacome Zouzoua.
maridadi ile kwa Pacome Zouzoua.
Yani anaonyesha kabisa hivi kama Babu Saido Ntibazo.
Amemuona Stephane
Ni hivyo, lakini Saido alimpigia moja leo Baleke kama hiyo. Hivyo hivyo kamuonyeshea.
Aziz Ki kwenye nafasi. Aziz Ki kwenda nje.
Kona. Not kona.
Alituliza vizuri, kunjuka shuti lile.
Kipa kaigusa hiyo.
Wazungu wanasema fingertips. Jezi nambari 9 ule ameingia. Tumbukiza kubwa ndani, gonga kichwa kile Musonda! Alikuwa na goli lake nje, anasubiri muda tu wa kuingia.
Wameshambuliwa sana. Wameshambuliwa sana.
Kennedy Musonda anatoka nje na goli lake na kwenda anautumbukiza kunako nyavu. Wananchi wakinyanyuka kwa furaha, nderemo na vifijo. Mzazi baba, gonga kichwa na kwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Wengine wakinyoosha kwamba kuna mengine mawili yanakuja, wakionyesha vitatu.
Whether you want to increase sales, generate leads, or build brand awareness, Google Ads can reach.
Angalia Pacome alivyoipiga hii foul, like yani kaipiga ile foul kama anaichop hivi, yani Pacome kama anai alafu imeenda. Angalia alivyoisikilizia sasa Pacome, angalia alivyoisikilizia.
Pacome Zouzoua kama anataka kupiga moja kwa moja akaichopo kidogo.
Kaipiga yani kama anaumia hivi, yani kaipiga yani kama mguu mbovu hivi, kama nini yani.
Kennedy Musonda, mzazi baba, gonga kichwa na kwenda moja kwa moja kwenye nyavu.
Hebu angalieni Pacome, angalieni ufundi wa Pacome.
Wengine wakinyoosha
Angalia Pacome anavyoipiga hii foul. Nyinyi huyu Zuzu atakuja kuua.
kwamba kuna mengine mawili yanakuja, wakionyesha vitatu.
Angalia Pacome anavyoipiga. Angalia kama anaumia, yani kaupigia hivi.
Pacome Zouzoua kama anataka kupiga moja kwa moja akaichopo kidogo.
Yani anaupiga sijui nje ya mguu sijui.
Kennedy Musonda, Pacome Zouzoua kama anataka kupiga moja kwa moja akaichopo kidogo.
Yani kama anaupiga hapa au anaupiga hapa, sijaelewa anaupigaje ule mpira.
Kennedy Musonda kuna kupiga kichwa na kushindilia pale, alishindilia heda.
Kipa kasafiri. Kipa kasafiri kweli kweli.
Kipa atafanya nini? Unamlaumu bure tu.
Kwa kweli. Sasa hizi ndo makipa hata wa nje wakifungwa huwezi kulaumu.
Na urefu
Yaani kama hii huwezi kumlaumu kipa. Mabeki tu tutasema hawajaruka, nao wameruka, kalazimisha kile kichwa. Kipa karuka. Timing nzuri ya mshambuliaji limekuwa goli, halaumiwi kipa, halaumiwi beki. Anasifiwa mfungaji. Hichi ndo kitu tunataka, sio kipa oh, makipa wote wanafungwa. Oh, makipa wote wanafungwa. Ya nini uchague kama makipa wote wanafungwa? Basi chukua kipa mdenga na maji huko, nenda kakae golini. Si kila kipa anafungwa. Kama kufungwa ni kitu cha kawaida. Punguza makosa mpaka goli linafungwa useme yes, kipa imemshinda. Yes. Hapa kila mtu imemshinda, kwamba hili ni kosa la timu. Yaani mara nyingi kuna magoli kama hili goli lililofungwa ni kosa la timu, sio la mtu mmoja mmoja, ni kosa la timu nzima. Haya ndio matokeo yanatakiwa yawepo, lakini sio kosa la mtu likaenda kufanya kila sehemu. Wewe kipa ukifungiwa wewe ndio mtu wa mwisho. Mwambieni la Kledi. Nimewaambia kabisa, mwambieni la Kledi.
wote karuka tena karuka, lakini ikawa hadithi ya sungura na ndizi.
Yaani unaona beki karuka, striker karuka, kipa karuka. Timing, umlaumu yoyote.
Karuka tena karuka,
Au hata goli walofunga Simba wenyewe hivyo hivyo hivyo. Kipa ile goli la Chama imechukuliwa pembeni, imechukua, imepigwa far post. Kipa ruka mpaka kesho asubuhi. Hesabu za mfungaji zikitimia, kipa ulaumiwi kwa sababu ni mbali. Ndio kama hii huku mbali.
mtini ya kufikia, unaishia tu kusema sizitaki mbichi hizi. Yanga Yanga nyinyi mnataka kufanyaje kwani? Haya, Mzize Clement wanachanganyana wenyewe.
Wewe
Zouzoua anasukumwa, mwamuzi anamwambia nyanyuka.
mnatuta
Tena Mzize Clement, Mzize, Mzize kazuri na kukamata goalkeeper.
mzize.
Mzize alikuwa anaamua kupiga tu.
Mkali wa hizi kazi. Zouzoua anasukumwa ile, mwamuzi ameiona. Free kick nyingine wanapata Yanga. Kadi ya njano inatoka ikienda kwa Mohamed Al-Rashid Mahmud. Ya kwanza alionyeshwa Salhadin Kago Mahmud Neymar. Ibrahim Bacca alimpa pasi ile, akaja akachanganya miguu ile ya
Hii anataka ipige kimbwembwe.
Zouzoua Pacome kuendelea
Baka wewe.
na mwalishtua enka ile wakati anataka kufunga break.
Pigwa chenga ile kakutana nayo.
Hey! Twist enka ile.
Ile lazima ukae mwenyewe chini ile.
Mashabiki wa Yanga wale wenye kindakindaki walosafiri na timu, bendera ya nchi na bendera ya Yanga.
Ukikaba sana ndo shida hiyo.
Chonekana hapa pengine ni water break. Yes,
Kaiweka.
hii ndio goli la Yanga, wakiwa wanajiamini kwa vimo vyao. Akatokea mmoja katikati yao
Afu kavutwa vutwa kweli kweli, lakini kaenda naye hivyo hivyo.
akapiga kichwa mpira ule ukaenda kwenye nyavu. Free kick maridadi sana kutoka kwa Pacome Zouzoua, mpira ukienda kambani. Hivyo kwa wananchi, kwa namna ambavyo Yanga wapo kwa sasa.
We Zegeli we.
Nzengeli we smart boy zaidi anatokea pembeni kumpisha bwana mdogo Musa Hussein Ali, ingiza ndani kwa lango la timu ya Yanga kule.
Wewe. We kipa wewe striker wewe.
Msos Mboga
Sasa vitu kama hivi hapo striker si ndio haya ya Baleke mnalaumiana pale. Sasa striker hapo upewe nini wewe, iweke moja kwa moja.
alitumbukizwa kule, kontrol ikawa chumba na sebule, na hiyo ikawa ni auheni kwa Yanga.
Mambo
Utaratibu tu wa dunia, ukiona mambo yaendi unaenda wewe, dunia ikikuchosha unaachana nayo, unafanya mambo mengine.
Zegeli we.
Sasa hayo mengine nje ya dunia sijui yapi. Watu na lugha zao.
Mama.
Stephane Aziz Ki, moja ya nafasi ambayo aliipata, uta shuti fingertips tu ile kagusa kidogo, mpira ukapoteza direction.
You know, guys, right now, I could be in the office working in the cubicle.
I don't know guy.
Right now.
Woo. Wewe.
Nafasi nyingine ni hii ambayo mpira uligonga mwamba, lakini ilikuwa ni nafasi ya kupata goli la pili kabisa.
Aya, imekula nguzo. Imepigwa v Pacome kaiacha.
Nafasi nyingine ni hii ambayo mpira uligonga mwamba.
Hivi Pacome alitaka kufanya nini? Anataka kuondoka nao au ilikuwaje? Pacome naye mbwembwe zimezidi, alitaka kuunga.
Nafasi nyingine ni hii ambayo mpira uligonga mwamba, lakini ilikuwa ni nafasi ya kupata goli la pili kabisa kwa wananchi.
Hii Pacome angemwachia hata nani? Mzize hapa.
Nafasi nyingine ni hii ambayo mpira uligonga mwamba, lakini ilikuwa ni nafasi ya kupata goli la pili kabisa kwa wananchi.
Pacome naye ana mbwembwe nyingi.
Mwamba ukakaba ukawa sehemu ya mabeki wa Al Merrekh. Lomalisa Mutambala makontro, waziri wa maji. Zouzoua akimwita Zizu, kwao akimwita Profesa. Kisigino maridadi sasa, nafasi nyingine kwa Mzize.
Striker unajaribu mara tatu mara nne.
Clement Mzize anamwambia akili na kaa kichwani, anafikiria
Striker wenu Konkoni hata mara moja ajaribu. Alafu mnaniambia striker making. Mzize pamoja na mapungufu na Utanzania aliokuwa nao, anajaribu ya kwanza, anajaribu ya pili, anajaribu ya tatu. That's a striker. Huko nje ya boksi, okay, wamekukaba kwenye boksi katikati, huwezi kuzunguka nje ya boksi, umeupata piga, umeupata ndani piga, kagusa moja hapa piga. Striker ndo anatakiwa uwe namna hiyo, utafunga tu. Huyo anamzungumzia Mayele, ana hat-trick mbili tu, zote alikuwa anafunga goli moja kama la dawa, anajaribu mara 8 mara 9 anapata moja. Ana hat-trick za zalani tu mechi zote mpaka amefika fainali. Mayele hana hat-trick hata moja. Ligi kuu mpaka anamaliza Mayele ana hat-trick moja tu, kampiga Ruvu Shooting yule sijui nani goli tatu sijui Dodoma wale nao ndo hao hao wote wanafanana fanana tu, lakini anafunga goli moja moja, una uhakika wa goli kila mechi. Ndo Mzize anachotakiwa kukifanya. Kosa mara 200 lakini weka goli moja, unaonekana mtu. Hiyo ndo vitu vilivyopo hapo. Kama hapa kaweka zimekuwa mbili, maisha yanaenda.
kutumia kichwa. Kama kuna kiungo kingine unatumia ni wewe, yeye katumia akili tu.
Anautumbukiza nyavuni, kipa akitegemea kushoto, imeenda kulia. Anakwambia akili mtu wangu, akili mtu wangu, kwenye nyavu. Assist maridadi kabisa kutoka kwa Stephane Aziz Ki.
Kama anapita alafu akarudi.
Pacome Zouzoua alimpa daktari wa mpira, akampa master key, akagonga kisigino, alituliza moja tu na kuweka maridadi kabisa nyavuni, kipa akitegemea kushoto, imeenda kulia.
Anachukua kaiweka. Yani kama alimuona, yani ile site mirror, yani hii position walivyokuja kama ni play inafanywa hii kama player kwenye mazoezi hivi.
Anakwambia akili mtu wangu, akili mtu wangu, kwenye nyavu.
Hebu angalia
Assist maridadi kabisa
hii play, Pacome anampa Aucho, si ndio?
kutoka kwa Stefan
Stephane Aziz Ki kama anaenda mwenyewe akapiga feki akarudi ndani, baada ya kuona Pacome hairushi akarudi ndani.
Aziz Ki. Pacome Zouzoua alimpa daktari
Wakati anarudi ndani, hii pasi kwa akili ya kiungo kama Aziz Ki, kwa akili ya kiungo alikuwa anaamini mtu kama Aucho, kwa sababu yeye sio Aucho, sio yeye na hajaweza, alikuwa anaamini anaweza kaipitisha kwa Mzize moja kwa moja, anaweza kaipitisha kwa Mzize, ile ikaja kwake yeye, akalikuwa ashamuona kwamba inawezekana Aucho akaipitisha uchochoroni kwa Mzize, lakini alivyoona Aucho kaileta kwake yeye, alichofanya ni kuiongezea spidi tu ifike kwa Mzize, kwa sababu hii pasi ilikuwa ni ya Mzize toka kwa, iko kwa Aucho, ilikuwa ni ya Mzize, akaiunga tu basi, kaiunga tu, yaani kaiongezea urefu.
wa mpira, akampa master key, akagonga kisigino, alituliza moja tu na kuweka mpira kwenye nyavu. Two touch inaitwa. Amereceive akakunjuka kule kule anakotagia kuku, upande ule ule alifungwa goli la kwanza, anafungwa kule kule tena goli la pili.
Na ndo alikuwa anataka afungie huko huko siku zote.
Mohamed Mustafa kajitahidi kuruka kweli kweli, lakini wapi, shughuli.
Kaikunjuka kulia, kaipiga kushoto.
Awadhi inatumbukizwa kwenye lango la timu ya Yanga, gonga kichwa kile nje, kwenda nje, ni goal kick. Itumbukizwa kubwa ndani kule, lakini kichwa alichokipiga Wahidi Awadhi Abdallah. Zouzoua mwambie bwana, vipi, mtu wa vitu vitu sana huyu. Ndio maana wanamuita profesa kule Ivory Coast, huku kwetu tukimuita Zizu. Pale katikati anafanya anapojisikia yeye kwamba kiko sahihi. Sababu anaweza akaamua abadilishe. Zouzoua ilikuwa na moto moto kidogo.
Kaipiga ile
Defender imewekwa kwenye njia sasa kwa Yao Yao Yao, Jeshi Jeshi alitumbukiza ndani huku kwa Kennedy Musonda, shindwa kuweka sawa sawa ule.
mama. Aya, Msonda si ulikuwa unaipitisha mwenyewe,
Yao Yao Jeshi Jeshi alitumbukiza ndani huku kwa Kennedy Musonda, shindwa kuweka sawa sawa ule.
iweke kwa Zouzoua jeshi.
Kulikuwa na watu wawili, Pacome na Musonda, akamwekea Musonda, lakini Musonda amechelewa ile, akajikuta naye anapiga cross
Haya bwana,
badala ya kutaka kutumbukiza kwenye nyavu.
hiyo ndo gemu ya Yanga. Ameingia huyo Hafiz Konkoni, sijamuona hata sehemu moja, maskini ya Mungu. Konkoni kwa heri, Konkoni kwa heri, mpaka aje kujipata. Watu washashe ghairi, washanawa mikono, dirisha dogo, bye bye genda, ndio inavyokuwa hivyo. So yote ya yote, gemu nzuri. Mi nadhani Yanga wametanguliza mguu mmoja ndani, yani kama miguu yote iko ndani. Yanga ya beki Jobu, Yanga ya beki Baka, Yanga ya beki Non. Maana siku hiyo atakuja kucheza na Mwamnyeto, watacheza watatu wale nyuma, watacheza watatu wote kama timu ya taifa vile, alafu uje kumpiga Yanga goli 3-0 Chamanzi. Al Merrekh bye bye genda. Hamna namna nyingine cha kufanya, subscribe, comment, like, bonyeza alama button ili upate notification zote kutoka kwa Gosa Chuma TV. I am a president.